Huwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Ni lazima Hana aweze kurudi hapa nyumbani. Yale mabobo nani ambaye atakayeyapeleka kule kwa yule mteja ambaye ananunuaga? Umesikia we mwanamke? Naomba upige simu kwa Hana, mwambie baba yake anataka kumwona hapa nyumbani.
Kwani Faridi, huyo Hana ni nani? Si mtoto wako? Unashindwa kumpigia Hana mtoto wako, ama umpigie huyo dada yako aweze kumwambia aje? Yaani mpaka mimi niweze kumpigia simu? Faridi, yaani mtoto wako mwenyewe, mtoto wako, binti yako. Na wakati alipokuwa anaondoka hapa nyumbani alikuaga na kukuambia kwamba anaenda mjini. Sasa hivi unataka kuniwekea lawama zote, yani ni kana kwamba mimi nilimruhusu Hana aende.
Jambo nililolisema ni kwamba namtaka huyo Hana aweze kurudi hapa. Mabobo yanachakaa, wakati hiyo ni pesa ambayo imekaa mahali. Hayo mabobo tungeyauza, tusingekuwa tunahangaika namna hii. Chakula tungepata na vitu vingine pia tungepata. Lakini hebu angalia sasa, yaani tumekaa tu kama tafrani tafrani, watu wanatafutana huku na kule. Wewe unaona hapa kweli haya maisha namna yanavyoendelea hivi, kuna mahali popote tutasogea? Hiyo ndo kazi yetu, na Hana anajua hiyo kazi ndo yeye amezoea kuwa anaifanya.
Kwanza Faridi, kazi ya mabobo ni kazi gani? Yaani hivyo vishingi 1000 2000 tunavyovipata, wewe unaridhika navyo? Faridi, yule ni binti tena mdogo, unakuja kumweka kwenye biashara hii ya ukichaa. Sasa hii ni biashara gani? Yaani binti yako anabeba mabobo na kupeleka kwenda kuuza. Faridi, hizo ni kazi za wazee, sio kazi za mabinti wadogo. Mwache mtoto aweze kutafuta pesa huko mjini. Mimi mwenyewe nimeshachoka.
Hebu angalia huyu mwanamke amekaa kama chungwa la kiangazi lisilokuwa na maji. Wewe, makopo ndo kazi gani? Wakati hayo mabobo ndio ambayo yamekuwa yakileta chakula hapa nyumbani. Sasa unategemea hizo hela ameenda kufuata huko mjini, ameshatuma shilingi ngapi? Alafu usiwahi kuniambia mimi eti nikampigia Sia simu eti niweze kuongea naye kwa masuala ya Hana. Hana kilichompeleka kwa Sia ni nini? Wakati anajua Sia hawezi kutusaidia katika kitu chochote. Nini kilichomtoa hapa nyumbani?
Faridi, mimi sitaki unitusi. Sikumtuma huyo binti yako atoke hapa. Mtajuana wenyewe. Mimi msinishirikishe katika hayo masuala yenu, tafadhali sana.
Kaka Robert, kuna kitu chochote unahitaji huku jikoni?
Hapana Ana, nimekuja kuzungumza na wewe. Nilitaka nikwambie kwamba kesho nataka nikupeleke uweze kumuona mama yako.
Asante kaka Robert, asante sana. Lakini kaka Robert, mama ataruhusu kweli mimi niweze kutoka hapa nyumbani? Sidhani kama mama yako anaweza kukubali.
Ana, mama yangu hayupo na wala usiwe na shaka katika kitu chochote. Nimezungumza na dad. Baba analijua hilo. Kwa hiyo nilimwambia kwamba nitakupeleka ukakate bima kwa sababu ni muhimu, bima ya afya. Lakini pia nataka nikupeleke ukamwone mama yako. Ni muhimu sana kuweza kumwona mama yako na kujua wanaendeleaje. Ndiyo maana nimetumia nafasi hii wakati mama akiwa hayupo hapa nyumbani, ili asiwe anakubugudhi, niweze kukupeleka. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema utaamka, utajiandaa, vaa nguo nzuri. Sitaki haya manguo mamangu ambayo amekupatia, hapana. Haya mtavaliana mkiwa wewe na yeye, lakini mimi sitaki.
Asante kaka Robert, hujui kwa kiasi gani nilikuwa nimewakumbuka nyumbani, lakini nilikuwa naogopa kuaga. Kaka Robert, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Una moyo wa kibinadamu na moyo wa pekee. Lakini kaka Robert, nawezaje kwenda nyumbani wakati nimeshawatumia pesa yote? Ina maana nitaenda tu kuwaangalia kama picha. Nikiwa naondoka pale, mama yangu sitokuwa na chochote cha kuweza kumpatia, na sicho ambacho ninachotaka kwenda hivyo. Kaka Robert, tafadhali, tunaweza tukaenda wakati mwingine.
Hapana, nimeshalipanga hilo na tutaenda siku ambayo nimeipanga ya kesho. Kuhusiana na vitu vya kununua, wala hata usijali, hilo liko katika kichwa changu, na mambo mengine we niachie. Wewe kazi yako ni kuvaa upendeze, twende ukasalimie nyumbani kwenu. Umeshakaa muda sasa, inabidi uende mama yako basi hata akaridhike, kwa sababu mamako nikiwa naenda kumsalimia anaweza kuona kama namuongopea. Anapokuona wewe anapata matumaini kidogo. Sawa?
Sawa kaka Robert.
Oh, Riani, karibu sana. Sikujua kama ni wewe unagonga mlango muda wote huo. Maskini, pole.
Asante anti. Shikamoo anti Jakada.
Marahaba mwanangu, najua kabisa utakuwa umekuja hapa kwa ajili ya kumwona mama yako.
Ndiyo anti Jakada, nimekuja kumwona mama.
Lakini pia Anti Jakada niseme nakushukuru sana, kwa sababu kama sio wewe ulimpokea ule usiku wa manane, mama yangu sijui angeenda wapi. Anti Jakada, naomba utuvumilie katika hiki kipindi ambacho mama yangu anachopitia. Najua haya matatizo hatujawahi kupitia, lakini yatakwisha tu. Anti Jakada, nikushukuru sana anti. Sikujua wewe ni rafiki bora kabisa kwa mama yangu. Nakushukuru sana tu.
Oh, Rian, upaswi kunishukuru mwanangu. Mimi nimemsaidia mama yako kama rafiki yangu, na hata yeye pia amekuwa akinisaidia katika mambo tofauti tofauti. Tofauti zipo, huwa zinatokea, na kwa sisi wazazi kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaviona tusikubaliane navyo, lakini watu wengine wakawa hawaioni tofauti. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Karibu sana mwanangu, jisikie huko nyumbani, twende nikupeleke mahali ambapo mama yako yupo. Sawa?
Asante sana anti. Mami, shikamoo. Unaendeleaje mami?
Naendelea vizuri mwanangu. Habari ya kwako? Utokako huko ni salama?
Salama mami. Mimi nahofia kuhusiana na wewe, sio huko nilikotoka. Mami, kwa nini umeacha siri kucontrol namna hii? Eh? Ungeacha ile likapita, tukamchunguza ule msichana taratibu. Kwa sababu jana yani ulivyoondoka, hasira ilinipanda. Nikaenda kuongea na dad. You can't imagine dad alitaka kunipiga. He wanted to beat me. How? When? Yani nilishangaa. Dad amebadilika. He doesn't care anymore about our family. Yani sijui ni nini kinachoendelea mama.
Hivi unafikiri kwamba ningeweza kumpiga kaka yako? Maneno aliyekuwa ananitolea. Mtoto wangu mwenyewe hawezi kunivunjia heshima. Mimi nadhani yule msichana atakuwa amebeba kitu. Kama sio mtoto wa baba yako, ni mke mdogo wa baba yako. Kama sio mke mdogo wa baba yako, basi yule msichana anaweza kuwa mshirikina. Na ndiyo maana haya yote yananipata. Sijawahi kuwa na msichana akanisumbua katika maisha yangu kama huyu Ana. Na alikotokea hata sijui. Baba yako alikomtoa sijui. Hapa ninachokiwaza ni kutafuta mama yake aje achukue takataka yake nyumbani kwangu kabla haijaleta madhara zaidi.
Mami, unadhani hiyo itakuwa ni suluhu ama tutakuwa tunaharibu zaidi? Kumbuka dadi, yani ni kama huyu msichana ana kitu kiko attached naye. Mama, angalia, tusije tukafanya makosa zaidi, tukaharibu familia badala ya kuitengeneza. Mimi nakuhusia mama, hebu tukae kwanza tuchunguze. Wazo la kumtafuta mama wa yule binti itakuwa ni wazo zuri. Tuweze kumwambia aje amchukue. Amekuwa nuksi katika maisha yetu.
Nimeshachoka na manyanyaso ya baba yako. Nimechoka mwanangu. Hebu niache nipumzike. Alafu kichwa changu kitakapotulia nitajua nianzie wapi. Ha, jamani, utafikiri nimemwona mtu mpya eh? Yaani uko kama umetolewa kwenye makaratasi ndugu yangu. Mbona mzuri sana. Nimeona kwa nini shangazi anapigana na wewe. Mtoto mashallah. Mtoto ngongingo imekaa mahali pake. Jamani, unajua sisi tulipoumbwa ndugu yangu tulikimbilia huku duniani haraka. Katupiga teke la tako kwa wewe nenda bwana una kimbelembele. Familia nzima nakwambia. Ah, mzuri wewe. Wapi sasa ndugu yangu? Unaenda wapi? Paka ameondoka sasa vipanye vinaanza kutawala. Kwa uzuri huo unaenda wapi jamani? Ah, nakwambia tena udenda ungemtoka. Anko, udenda ungemtoka. Kuzo mwenyewe akikuona. Tunadekea mate sasa hivi, tunadekia mate.
Hana, hebu acha vituko vyako bwana. Mimi kaka Robert ndo ameniambia niweze kuvaa hivi. Ananipeleka kwenda kukata bima ya afya.
Mama, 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 mama. Kaka Robert ndo amekwambia uvae hivi? Hey, jamani wewe. Unaenda kukatiwa bima afya wakati mimi ndugu yao Kuzo hata hajawahi kunifikiria mimi kunikatia bima afya. Hey, jamani. Hebu semeni ukweli, mimi mtu mzima, wapi nyie mnaenda? Yaani kwa uzuri huo bima afya tu jamani. Ah, niambie vizuri Ana. Niambie nikuelewe ndugu yangu. Kuzo? Yaani Kuzo asione vizuri, kashajisogeza. Ndio maana kipindi chote ukivaa hata ile minguo mibaya Kuzo yuko tu. Mpaka kapigwa mibao kwa sababu yako.
Hebu acha vituko jamani. Hivyo vituko umevitoa wapi Ana? Mbona uishi kuongea? Unafikiri kaka Robert akikusikia itakuwaje? Mimi namheshimu kama kaka yangu.
Hakuna jambo lolote lile. Ameniambia tu anataka kanikatie bima ya afya na ni lazima niende. Kwa hiyo hakuna kitu kingine. Nikishamaliza nitawahi tu kurudi nyumbani, lakini nimemaliza kazi zote. Nimekutengea chai, nimeiweka kwenye microwave. Utafungua na kuchukua.
Yaani shangazi yangu angekwepo hapa leo, pangewaka moto, nakwambia, pangewaka moto. Lakini kwa sababu hayupo, we tawala tu, tawala ndugu yangu, tawala, wakati ni wa kwako. Ila umependeza lakini.